Ni moja ya majaribio ambayo huwa anafanya kila wakati mazoezini. Mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu kila wakati. Nilimwona Diarra amesogea mbele, kwa ndio maana nimejaribu, na katika kujaribu kuna mawili, kunaweza kupatia, kukosea. Mchezaji anapokosea ndipo anapata sifa, lakini kipa anapopatia ndipo anapopata sifa. Kwa kama kipa angecheza yeye angepata sifa, lakini mimi ndo nimefanikiwa kuwa kupata sifa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni mdogo wake na mchezaji wa Dar es Salaam Young African Bernard Morrison huyo ambaye ameweza kumfunga goli Diarra huyo.
Walimu wangu na nashukuru benchi la ufundi.
Unaiona wapi Geita Gold? Maana amepoteza Ken Gold.
Ken Gold. Yeah. Sisi tumekuja wachezaji wapya, moja ya watu ambao viongozi walijua kwa tunaweza kuinusuru timu.
Ushushe mic cheki.
Kwa hiyo tupo katika kuinusuru timu. Hakuna hata mmoja ambaye anapenda Ken Gold ishuke. Watu wa Mbeya, viongozi pamoja na wachezaji pia. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu pamoja na viongozi pamoja na benchi la ufundi, wapi tulipokosea, wapi walipokosea, ili kuweza kufanya vizuri na timu kubaki katika ligi kuu.
Ulifikiria nini?
Bwenzi, wakati unafunga lile goli ulitarajia litaingia wavuni?
Ni moja ya majaribio ambayo huwa anafanya kila wakati mazoezini. Mimi ni mtu ambaye napenda kujaribu kila wakati. Nilimwona Diarra amesogea mbele, kwa ndio maana nimejaribu, na katika kujaribu kuna mawili, kunaweza kupatia, kukosea. Mchezaji anapokosea ndipo anapata sifa, lakini kipa anapopatia ndipo anapopata sifa. Kwa kama kipa angecheza yeye angepata sifa, lakini mimi ndo nimefanikiwa kuwa kupata sifa. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Namna ligi inavyoenda sasa hivi ni mchezo wa 17. Unaionaje ligi kuu soka Tanzania bara?
Ligi bado ngumu kwetu sisi kwa sababu tuna michezo mingi ambayo tumecheza. Michezo ni mingi zaidi ya pointi, lakini pia tuko nafasi ya chini. Kwa kama walimu na kama wachezaji na kama benchi la ufundi linajua kwa inajua kufanya nini katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo wao na sisi pia ndo tunajiandaa ili kufika katika yale malengo ya timu ambayo wanahitaji.
Unadhani katika mchezo wa leo mchezaji gani ambaye amekusumbua sana ama anakukosha zaidi?
Kwangu mimi kwa Yanga ni Aziz, huwa anacheza vizuri, lakini ovyo timu nzima imecheza vizuri, ndio maana tumefanya makosa na wao wakaweza kutuadhibu.
Waambie neno lolote mashabiki wa Ken Gold.
Mwenyezi Mungu akijalia timu itabaki.
Bwenzi, kipindi cha kwanza mliruhusu goli 4, lakini mlivyoenda mapumziko mmerudi mmeruhusu goli 2. Labda mlienda nini mkaambiwa nini na kocha mkaja kupunguza idadi ya magoli?
Kwanza tuliingia kwa kuheshimu, lakini katika ile heshima ambayo ilikuwepo walituadhibu. Lakini tulivyorudi pia mwalimu akatuambia tuendelee kuheshimu ili kujua kwa tunatakiwa kufanya nini. Kwa kipindi cha kwanza tulicheza chini sana tofauti na kipindi cha pili. Kwa ndio maana kipindi cha pili tulivyoingia, tulivyopewa maagizo kwa tunaingia kufanya nini, tuliingia kufanya kile ambacho kinahitajika. Kwa hiyo lolu ya kupoteza imepoteza Ken Gold na kila kitu kimepoteza Ken Gold. Kwa hiyo sisi tunachohitajika kuendelea kufocus katika michezo inayofuata ili kupata pointi katika michezo ambayo inafuata.
Bado mnabakia na alama zenu 6, Ken Gold na hatihati ya kushuka daraja. Sasa nyinyi kama wachezaji mnaliona hilo?
Kama wachezaji tunajua timu ilipokuwa na tunafanya jitihada kubwa sana timu kubaki. Kama nilivyosema mwanzo, sisi tunaweza kuamua timu ikabaki, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga kipi kibaki na kipi kiendelee. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye anahitaji Ken Gold ishuke, hakuna, wala hakuna kiongozi ambaye anahitaji Ken Gold ishuke. Kwa hiyo tunapambana mpaka jasho letu la mwisho kuhakikisha timu inabaki katika ligi kuu.